Katibu wa Chadema kanda ya Kusini kwa maana ya mkoa wa Lindi, Ruvuma na Mtwara.
Kunako CCM na wewe karibu sana bwana, ujitambulishe tukufahamu.
CCM tunaye Nathaniel Samson Maseke. Huyu ni mwanasheria Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, UVCCM kwa maana ya UDSM Mabibo Hostel. Kwa sababu najaribu kuona kwamba yani akae chini aje nimpatie asome katiba ya Chadema, yeye aisome na kwao na asome na ya CCM, aangalie misingi ya chama inasemaje, aangalie tunaamini katika nini na wao wanaamini katika nini.
Samson,
Ndio Kaduma.
Mimi
Kama moderator wetu, yani kuna vitu haingii akilini. Unamwambia mtu aje asome katiba ya CCM ambayo hata msingi wake wa upatikanaji wa mwenyekiti, ukishakuwa rais ni automatic unakuwa ni mwenyekiti wa chama hicho. Cha kujifunza, nimetolea mfano, kuna mambo ambayo tukiachana na vyama vya siasa tunajadili nchi.
Ndio.
Ilikuwa inatakiwa tujadili kwa kina kwamba tuende hoja kwa hoja, kwa sababu ajenda ambayo umetuletea ilikuwa ni kwamba kuna mambo huwa hayakai sawa. Huwa hayakai sawa kwa sababu gani?
Yanazugwa.
Ndio maana nikatolea mfano kwamba kama wanadhani wao wana uwezo mkubwa, tulianza maridhiano baada ya kuonekanika kwamba nchi ilikuwa imeparalyze baada ya awamu iliyopita. Sawa?
Ndio.
Mahusiano yakawa hayapo kwa ajili ya kulisaidia taifa. Hatimaye kukawa kuna agreement za kwamba jamani, tunafikiri kilichosababisha ni katiba, tupate katiba mpya. Hatimaye rais wetu wa sasa akasema jamani, muda ni mdogo, lakini na sisi tumeona umuhimu, tulipita kipindi kigumu, ingawaje msinilaumu, mwenye kosa sikuwa mimi. Sisi tulimridhia, tukasema sasa ili haya yasijirudie, inabidi cha kwanza tuko lazi sisi kama chama tuseme kwamba hebu tusogeze muda kidogo mbele, tujipe, kwa sababu jambo yeye alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba.
Ndio
Hebu tufanye amendment basi, kama gharama zitakuwa kubwa. Lengo ni kwamba tunahitaji kuwekwe misingi ya upatikanaji wa viongozi wazuri ambao wataweza kulisaidia taifa kupushi maendeleo stahiki kwa kila mtu, na ikiwezekanika ili yaende kwa kasi kuweza kuwafikia watu wengi kwenye jamii, ambapo ndani yake tunazungumzia kabisa kwamba hata matokeo ya urais ambayo yamezuiliwa kupingwa kwa mujibu wa katiba kwamba ikishatangazwa haruhusiwi kupingwa, unahitaji kujiuliza Mtanzania wa kawaida kabisa, matokeo ya kijiji yatapingwa kwenye uchaguzi wa kesho kutwa tarehe 27 mwezi Novemba. Matokeo ya udiwani hivyo hivyo yanapingwa mahakamani, matokeo ya ubunge yanapingwa mahakamani. Kwa nini ya urais yasipingwe? Ni kwa sababu wanajua haya mambo yakishaanza kuonekanika yanabadilika kwenye makaratasi, ndio itakuwa mwisho wa ukomo nini wa Chama cha Mapinduzi yaani kushika dola.
Ndio Kwa hiyo wakazuga.
Sasa kama wao wana uwezo na kama wamekisimika vizuri, uoga unakuwa wa nini? Nitakupa mfano. Mheshimiwa Rais jana
Sekunde kadhaa.
Nimemsikiza kwenye vyombo vya habari akizungumza kwamba msiwasikilize hawa, sawa, kwa sababu hawana lolote. Sawa. Sasa hoja inakuja ni kwamba ni kweli wasisikilizwe vyama vya upinzani. Unajiuliza hivi hao unaosema wasiwasikilize, kipindi hiki tulicho nacho, wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji wote ni CCM, sawa, kwa sababu vyama vya upinzani vilijiondoa mwaka 2019. Wabunge wengi karibu wote bunge zima ni la CCM. Kwa hiyo kila kitu kinachojadili ni cha kwao, lakini huko chini maisha ni magumu. Hapa kama taifa kuna ombwe la juzi la watu kupotea, kuna ombwe la juzi watu wengine nani kutekwa, kufanyiwa madhila, maendeleo yamekuwa magumu. Ukienda kwenye biashara, ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye mifugo na vitu kama hivyo. Haya mambo yote kama nyie mna uwezo, kwa nini msiweke refari na linesman kama kweli mna uwezo?
Nathan,
Na kwa nini mamlaka ya uteuzi tusibadilishe kwanza?
Ndugu mwandishi,
Tumpe Nathan nafasi, ndio.
Labda mimi niseme hivi. Mambo tuliyozungumzia, mambo mengine yapo katika uchunguzi, ni vyema tukayaacha uchunguzi uendelee.
Tuache. Hem, tuende na hili la
Mambo ambayo hatuwezi kuyakubali ni ndugu zetu kujaribu kuwapotosha Watanzania ama kuwachonganisha Watanzania na umma kwamba CCM imefanya hivi na mimi niwathibitishie tu kwamba sisi tuko imara na tutakwenda kuomba dola tena na tutashinda tena, na nia yetu ya dhati ni kuwatumikia Watanzania wenzetu.
Samsoni, jitahidi uwe unamwambia Nathan aseme kimechonganisha wapi.
Hiyo ndio nia yetu ya dhati, na hata ukimsikiza Mheshimiwa Rais anachokisema, nia yake ya dhati ni kuwatumikia Watanzania wenzetu.
Anauliza eti mnachonganisha, wanawachonganisha wapi?
Wanachonganisha wapi anavyouliza?
Ni wapi tumeongopa? Ni wapi tumechonganisha? Ni wapi tumeongopa?
Ndio hapo unaposema kwamba CCM wanafanya hivi, wanafanya hivi, yani kama kwamba
Uninukuu nilipochonganisha ni sehemu gani?
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba
au Nathan amewatuhumu mnauzuga mchakato wa katiba kwa kuibua mambo mengine. Hebu mpe na
haya mambo nilisema toka awali, ni jambo la nyakati, ni jambo la wakati. Kwa hiyo sasa hivi
lakini alizungumzwi, walisema elimu miaka 3 lakini haijaanza.
Sasa haiwezi kuanza anapotaka yeye. Utayari utakapokuja tutaweka mezani kama tulivyoweka pale mwanzo. Hata wao ndio waliokwamisha mchakato. Sasa bado mchakato umeferi, umekuja hapa wanaendelea kukwamisha tena. Kwa hiyo tutulie, tulikwisha kuingia gharama. Tutakapokuja kwenye katiba,
Walikwamishwaje? Mfafanulie aelewe jinsi walivyokwamisha.
Anaelewa yeye wao, kwa sababu chanzo lazima tufahamu kwamba ni kwa
Napenda kuheshimu sana, azungumze mpaka malize ndipo nijibu.
Kulikuwa na sababu za kiubinafsi ambazo zilikuwa hazina ajenda za kitaifa za umoja. Kwa hiyo sasa hiyo peke yake lazima tutoke hapo kwanza, ndio twende katika mambo ya umoja. Na nataka nikwambie ndugu yangu Sam.
Naam.
Jambo la amani ni tunu la taifa letu. Yaani jambo namba moja kuliko mambo mengine yote.
Amani, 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 amani.
Na sisi kama system tunaomba dola kila siku kwa kuweza kulinda amani. Kwa hiyo
Ndo malengo makuu.
Hatuwezi kuvumilia kuona wenzetu wanataka kuigawa nchi iweze kuwa kama katika mgawanyo ambao kila mtu ana kigenge kake. Hapana. Kwa hiyo mimi nataka kuwashauri wenzetu wa Chadema watulie, bado tunafanya warming up ili tuingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamekwisha panic. Kwa nini? Ina maana hata uchaguzi hatujaanza tayari wao waishaanza kuweka oh, sisi mtafanya hivi. Hapana, wajiandae kwa nafasi yao na sisi CCM tujiandae kwa nafasi yetu. Utakapofika uchaguzi, nani atakayechukua ushindi? Kama sisi CCM tunaamini tumejipanga vizuri. Upande wao siwezi kujua.
Naam, General, tumalize na wewe muda ukiwa ushatutupa mkono hapa, General Kaduma.
Yeah, Sam.
Naam.
Wewe nje ya mwandishi wa habari, wewe ni Mtanzania kabisa.
Ndugu mwananchi.
Yaani ni mwananchi wa kawaida kabisa. Kuna vitu vingine tunapokuwa tunazungumza kwa faida ya nchi hatuhitaji kuingiza mbwembwe na ulaghai. Unapozungumzia kwanza Chadema huu inaogombanisha na Watanzania, unahitaji utoe uthibitisho. Hajatoa uthibitisho kwamba watu tumegombanisha. Amesema amani ni tunu ya taifa. Hakunaga mahala panapozungumza amani endapo watu wana maisha magumu, kwa maana kuna njaa au kuna hofu kwenye nchi. Jaribu kuangalia kwa mfano kama kipindi hiki kuna watu ambao iwe kupitia vyama vya siasa, iwe kupitia taasisi mbalimbali, iwe TLS imezungumza watu ambao hatujui ni kitu gani kimesababisha uhai ukatoweka. Unazungumza kuna amani wakati watu wanatekwa. Unazungumza kuna amani, kuna watu wamepotea, majibu hayapo. Hiyo amani nafikiri inaweza kutoka hivi.
Haya mambo ndugu yangu yapo kwenye uchaguzi, tuyape muda.
Kuna maendeleo. Mwalimu Nyerere alisema hivi, Mwalimu Nyerere alisema hivi, Mwalimu Nyerere alisema hivi,
Hatuwezi tukapata majibu yote kwa wakati mmoja, lazima
hoja iko hivi, hoja iko hivi, hoja iko hivi. Ili nchi iwe na amani, tunu yake ya kwanza ni haki. Ili haki ziwepo, hoja mojawapo ni makaratasi. Kwa makaratasi yanayotufanya sisi yanatupa utaratibu wa kuishi, ambapo ndo katiba. Kuna vitu vinatakiwa viwe sawia. We imagine kwenye nchi yetu sisi ni kwamba katiba yetu inasema rais haruhusiwi kushtakiwa kwa mambo ambayo yatakuwa yalifanyika kipindi akiwa madarakani. Kwa hiyo ina maana rais anaweza akaamua akaja akafanya jambo lolote kwa mkeo Bwana Sam na usimchukulie hatua.
Do.
Lakini kwenye hicho kitu hakipo.
Sam, naomba niruhusu niongee kwa sababu mimi ni mwanasheria.
Ndio maana nikazungumzia kwamba tunapozungumzia kama taifa, tunazungumzia kwamba haijalishi ataongoza nani, haijalishi kiongozi atakuwa yupi, wote ndio inatakiwa tuongoze kwa kufuata misingi ya katiba ya nchi.
Nilichanganue hiyo system kwa sababu wanasiasa waga wanafanya misinterpretation when it comes to
Ndio maana nikasema hivi, hata kipindi hiki CCM ni wataalamu sana wa kutumia dola, Wa kutumia propaganda ili kuweza kujisimika kubaki madarakani. Ndio maana tunajaribu kuona kwenye mambo sensitive hadi yanayohitaji uhai, kuna vyama vinajitokeza vinapinga kujadili uhai kwa nia njema.
Naam.
Sasa unajiuliza kwamba ukisema ndio maana nikasema ukisema wanagombanisha, ilibidi kujadili kwa kina wanagombanisha kitu gani, lakini otherwise.
Bana
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ndio mitazamo yao binafsi wachangiaji kwenye ngenga za siasa, na nikwambie tu hizo ndio ngenga, na wao watu wanasema vile vitu ambavyo wao wanaona kwao ndio viko hivyo, na ndio tafsiri ya ngenga. Nikupe taarifa njema kutoka Azam TV, endelea kupata burudani kwa sababu kuna burudani kubwa sana. Wewe tu utaamua wewe unapata burudani kiasi gani, lakini Azam TV wao wamejidhatiti kwa